Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwamba tumeiona tukiwa salama, lakini mimi sitakuwa na maneno mengi. La kwanza ni washukuru wote kwa kila namna, viongozi wa dini kwa sala, maombi, sio kwangu mimi tu, lakini wakati wote kwa mkoa wetu wa Mwanza. Viongozi wa dini mlikuwa ndio vinara. Kila wakati kumekuwa na dua zinaendeshwa, sala, maombi kwa ajili ya mkoa wetu, na kila jambo la mtu mmoja mmoja au katika makundi yetu au katika namna zozote zile ziwazo, tufanikiwe kwa amani na utulivu. Lakini pili, niwashukuru sana viongozi wenzangu, kuanzia wakuu wa wilaya mpaka watendaji wote kote kule tulipo, kwa ushirikiano ambao niliupata kwa kipindi cha takriban miaka 5 na miezi kadhaa nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Tuliofanikiwa tulifanikiwa yote wote, na kama kulitokea changamoto basi mimi nabeba wajibu wake. Lakini niwashukuru zaidi wale ambao walikuwa wananiwezesha moja kwa moja, vyombo vya ulinzi na usalama, sekta binafsi, wazee maarufu na wananchi kwa ujumla wake. Kwa sababu miaka 5 hii tumekwenda maeneo mengi, tumekutana na wananchi. Na mimi Mheshimiwa Chalamila, ambacho nimegundua ni kimoja. Kule kwa wananchi wetu kuna vichwa. Wakati mwingine viongozi tunadhani kwa kuwa kwenye madaraka basi tunajua sana, lakini kwa kukaa na kusikiliza wananchi kuna elimu kubwa sana imefichika. Wananchi katika namna zozote zile wamenipa elimu kubwa, wameniwezesha sana, na hata leo ninavyoonekana bado kwa kudra ya Mwenyezi Mungu bado nipo, naamini kuna mchango mkubwa sana wa wananchi. Mimi nawashukuru sana, naomba salamu hizi ziwafikie. Mwisho, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuamini kwamba naweza kuendelea kuwa kati ya wasaidizi wake, hasa katika eneo hili jipya la mkoa wa Arusha. Mimi ninachomwahidi ni kwamba nitafanya kazi kwa mujibu wa kiapo changu, kwa uzalendo, utii na maarifa na nguvu zote Mwenyezi Mungu atakazonijalia. Nachoomba tu ndugu zangu, muendelee kunikumbuka kwenye sala zenu na maombi na dua zenu. Na mimi nitaendelea kuwakumbuka sana, kwa sababu siku zote nitaamini na kuendelea kuthamini mchango wa wadau wote kwenye mkoa wa Mwanza. Mwisho niseme nakukaribisha sana ndugu yangu Chalamila. Mkoa wa Mwanza uko tulivu, na kama ambavyo tayari tumeshaongea tukiwa kule na kamati ya usalama, kuna mambo mengi yanaendelea, na mkoa huu ni wa kimkakati katika nchi yetu. Kwa maana ya mapato ndio mkoa wa pili ukitoa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna idadi kubwa ya watu, na niseme tu kwamba kwa sasa mkoa uko chini ya Chama cha Mapinduzi, ingawa tuko karibu sana na vyama vyote rafiki na vyama vya siasa, na wao wana mchango mkubwa sana kwenye kuufanya mkoa wetu uwe tulivu na hivi ulivyo. Mimi nakuombea, mimi nakufahamu, na mimi najua mkoa wa Mwanza utafaidika sana na uwepo wako.